Haya, haya.
Mwambie tulikuwa nasoma na wewe.
Wabaringo hoye! Munamjua huyu muungwana? Yeye na mimi tulikaa deski moja shule ya Friends Kamusinga, na ni rafiki yangu sana. Leo tumekuja hapa Baringo na nimeona mumetoka kweli kweli. Tutaonana leo mundu mundu. Jambo langu la kwanza, sisi kama Kenya Kwanza tumeungana na Deputy President Musalia Mudavadi, Weta yours truly, Baba wa Roma, Rigathi Gachagua, Kindiki, Duale na Kenya mzima. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kubadilisha maisha ya Mkenya, tunataka kubadilisha mkondo wa siasa. Kwa muda mrefu tumekuwa na siasa ya utapeli, siasa ya matusi na siasa ya kukosa heshima. Hiyo tunataka kuondoa katika nchi yetu. Tumewaangalia wale tunabishana nao, kila mahali wakienda wanamtusi Ruto, wanamtusi Musalia, wanamtusi Weta, wanatusi watu wa Kenya, hawana sera yoyote. Sisi tumetembea Kenya mzima, tumekuwa Mombasa, tumewaambia tutawaregeshea bandari yao. Tumekuwa kule Rift Valley ya juu, Eldoret kule, tumewaambia ukulima lazima uboreshwe. Tumekuwa Ingo, tumesema ukulima wa miwa lazima uboreshwe. Na leo tumekuja hapa. Jambo la kusikitisha hapa ni ukosefu wa usalama. Hii triangle ya ukosefu wa usalama ya Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana, West Pokot na Elgeyo Marakwet. Sisi kama serikali ya awamu ya tano, serikali ya Kenya Kwanza, kwanza tutahakikisha tunaleta usalama wa kutosha by deploying security. But that is a very short-term measure. Lazima to tackle the root causes of this insecurity. Shida ya insecurity hapa ni marginalization na ukosefu wa development. Tutahakikisha munapewa kipaumbele. Kama ni wakulima mutasaidiwa, kama ni wakulima wafugaji lazima wasaidiwe, kama ukosefu wa shule lazima iweko, kama ukosefu wa maji lazima iweko, kama ukosefu wa malisho ya ng'ombe lazima tuhakikishe tunatatua hiyo shida. We cannot allow parts of Kenya to live as if they are in a war situation. We cannot allow parts of Kenya where women cannot sleep, children cannot sleep, men cannot sleep because they are worried about their neighbors coming to raid them. Hiyo lazima tutakomesha, na tukishakomesha hiyo ndiyo mnaweza kuexploit your full potential kama Wakenya, wale ambao ni wasomi, wale wafanyabiashara, wale wakimbiaji na kila kitu. Hiyo lazima tuhakikishe, because we know insecurity for one Kenyan is insecurity for all Kenyans, na tutahakikisha ya kwamba hiyo itakuwa jambo la historia ya Kenya. Ndio tunamwambia rafiki yetu Fred Matiang'i, tafadhali jaribu uingie hapa hapa Baringo na neighboring counties, uketi na serikali za ugatuzi, Uketi na wananchi. You know the problem, the government wakisikia mtu ameuawa, wanatuma polisi, wanakuja na virungu, wanakuja na bunduki, wanavamia watu, hawaketi kuuliza ilianza namna gani. This is what we must do. Jambo la pili, serikali yetu ya awamu ya tano itazingatia mambo ya afya ya Mkenya wa kawaida. Kila Mkenya lazima apewe NHIF card kama familia au mtu binafsi, ili ukiwa mgonjwa na familia yako uweze kupata matibabu. Jambo la tatu ni mambo ya elimu. Kila nikitembea Kenya mzima, watu wanauliza hii mambo ya CBC iko namna gani? Wazazi hawaielewi, walimu hawaielewi, wanafunzi hawaielewi. Lazima tutaipiga msasa tuone kama inafaa Wakenya ama haifai Wakenya. Kama haifai tuibadilishe. Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanasema lazima tuangalie hii mambo ya CBC? Kwa sababu tunataka mfumo wa elimu ambao hata hapa Kabarnet, hata Mama Pima lazima apate ndoto yake ya mtoto wake kusoma mpaka awe daktari kupitia usaidizi wa serikali. Jambo langu la nne, ndugu zetu wa Baringo, nataka kuwaomba. Unajua huyo Ruto ni wenu, nyinyi ndio mumemlea na anawinda kura Kenya mzima, tukiwa pamoja kama kolabo, kama team. What we want to urge you, msimufunge minyororo hapa. Your votes we can take for granted, kwamba mkitoka asubuhi kura itaangukia Ruto, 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 Ruto na timu yetu, sawa sawa. Kwa hivyo mumupe idhini tuzunguke Kenya mzima, twende Ingo, twende Turkana, twende NFD, twende kila mahali. Ikifika tarehe 9, huyo mzee wa kitendawili na machachari yake na utapeli wake na ukora wake ataona hana chake Kenya hii, kwa sababu Wakenya wanamjua, wamemjaribu. Anataka kuingilia dirisha, anataka kuingilia kwa paa ya nyumba. Nataka mkipiga kura mumalize hii kura round one, msitupe nafasi ya kwenda kurudia au ikuwe bali too close to call, too close to call, ndio mupe Raila nafasi ya kwenda street na mawe kuleta mambo ya tear gas, alafu baadaye aenda ajiapishe, alafu baadaye ademand handshake. Hiyo hatutaki. Hiyo mnataka kura ikwishe round one, na hiyo kura itakuwa kwa Kenya Kwanza. Nikisema chama nipe Kenya Kwanza. UDA, UDA, Ford Kenya, ANC. Nihakikishie ya kwamba kura yenu ni hasla. Hebu nione mkono. Musipopiga, nikija hapa tutaonana mundu mundu. Asante sana. Sasa ni wakati wangu wa kumwalika ndugu yangu Madividi.